Tunajifunza kutoka kwake. Kwa wale ambaye hatukuanza nao, nitatumia kama dakika 5 kukupitisha. Kwanza andiko tunalosimama nalo ni Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 23 mpaka 24, alafu na sura hiyo hiyo lakini kuanzia mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu nafikiri na wa 4. Na tumekuwa tukiangalia namna gani ambavyo tunaposhika kile ambacho Bwana ametupatia, amana ambayo tumepewa, ambaye iko ndani ya wokovu, ndiposa tunaweza tukahifadhiwa na yeye na tukawa kamili. Tunaona kanisa kwa asilimia kubwa tunaishi katika wokovu usio kamili. Yaani usio kamili kwa sababu usioendana na ukamilifu wake Kristo. Na kama wokovu tulionao hauendani na ukamilifu wake Kristo, wokovu huo hauwezi kuwa kamili hata nikaufanyia nini. Hata nikatumia nguvu gani, kama ni za maombi, ni za kitu gani, sijasema tusiombe. Ninazungumzia kama niko nje ya mstari, hata nikafanya nini siwezi kufika ninapotakiwa kufika, kwa sababu siko katika eneo ninalotakiwa kufikia. Kwamba kama mimi naenda Mtwara na nikapanda basi la kwenda Arusha ama huko Mbeya, niseme nikaenda Mbeya ama nikapanda la kwenda Dodoma, sifiki Mtwara. Kwa hiyo hata kama kule barabarani nitafanya nini, hata kama nitapiga simu kila siku kila saa nikiwaambia jamani, ndio mimi baada ya masaa kadhaa mtaniona hapo, haijalishi na haitasaidia kwamba haitafanya mimi niweze kufika, kwa sababu niko kwenye wrong side, niko kwenye wrong hiyo njia ambayo ni tofauti. Sasa hiyo ndio ambayo tunaozungumza ya kwamba watu wengi ama asilimia kadhaa kama sio kubwa ya sisi tunaoishi katika wokovu, tunaishi katika wokovu ambao usio sahihi, usio kaa katika ule ukamilifu wake Kristo Yesu. Na kwa sababu hiyo ina maana tuna struggle kuubeba wokovu, tunang'ang'ana na kutumia nguvu zetu ili tuweze kuubeba wokovu, kitu ambacho hatutaweza, kwa sababu unajaribu kutumia nguvu ya mwili wakati mwili hauna taarifa na mbinguni. Mwili ni udongo na udongoni unarudi. Sasa huwezi kutumia nguvu ya mwili kubeba kitu cha rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hiyo kupanda gari la kwenda Dodoma na unaenda wapi? Mtwara. Kwa hiyo tunatumia nguvu. Mwili umebeba nguvu ya kutumiwa wakati roho iko hai, kwamba inataka kufanya nini. Kwa hiyo mwili utatumika, lakini sio kwamba mimi niutumie mwili ili kusababisha kitu cha Mungu kiweze kufanya. Sasa tukiangalia tunaona kwamba system ya wokovu ambayo wengi tunaenda nayo ni hiyo ambayo ndio imekuwa ni wokovu unaotuletea shida. Tunajikuta tuko kwenye wokovu wenye shida, wenye taabu, wenye adha. Sizungumzi habari ya taabu ya chakula, nazungumzia ama sizungumzi taabu ya pesa, lakini taabu hata ya kuishi huo wokovu wenyewe, taabu hata ya kuuelewa huo wokovu wenyewe. Mtu anakuwa yuko ameokoka lakini haelewi wokovu ni kitu gani, lakini kwa sababu anasali kwenye kanisa ambalo ni la watu waliookoka, kwa sababu hakuna kanisa, hakuna jengo lililookoka, ni watu walioko kule ndani ndio wanaokuwa wameokoka. Sasa mimi nikienda nikakaa na jumuiya hiyo, haifanyi kwamba mimi nimeokoka, kwa sababu yako maisha ambayo natakiwa kuyaishi, ile kanuni ya Mungu inayotakiwa kuishi ndio itakaonifanya mimi nitambulike mbele zake kwamba nimeokoka. Kwa hiyo nikikaa katikati ya hao wana wa Mungu, hao waliookoka, nitahesabika kuwa mmoja wao ndani ya hilo jengo ama ndani ya whatever hekalu ama kokote pale ama nyumbani na kadhalika. Mama yangu, baba yangu, mtoto wangu, mjomba wangu akiwa ameokoka na mimi naishi naye, haifanyi mimi kwamba nimeokoka. Lazima mimi ndio mimi niokoke, kwa sababu nikikaa na yeye pale hainitengenezei mazingira yote wala kunisaidia katika wokovu. Hata nikisema Bwana asifiwe kwa sababu wanakuja hapo nyumbani ni wachungaji, haitasababisha mimi niwe nimeokoka. Ile Bwana asifiwe haifanyi kitu, haina kazi kabisa. Chochote nitakachofanya na kusema hakina kazi yoyote, ambayo ukiangalia leo ndio imejaa kwenye vinywa vya watu. Lakini watafute sasa katika ile amana ambayo waliokabidhiwa kuishika ya wokovu, huwezi kuwakuta huko. Hawako huko, hawaonekani huko, hawaishi huko, hawatendi hayo. Sasa tuko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba neno hili linatuambia tushike tulicho nacho, kwa sababu kuna asilimia kadhaa ambayo tumeshindwa kushika tulicho nacho, lakini tunakiri tuko ndani ya wokovu. Na anasema shika sana ulicho nacho kwa sababu anakuja upesi.
Anakuja upesi. Kwa hiyo tulianzia huko tukaona jinsi ama nini tunatakiwa kukishika tukisema shika sana ulicho nacho. Tumeendelea tukaenda pia katika hatua nyingine ya kuona ni namna gani naweza nikakishikilia hicho nikikawa kwangu. Tukaona kwamba kile kilicho ndani ya moyo wangu lazima kiwe kina align, kinaingiliana, kinaendana na ukamilifu wake Kristo Yesu. Kinyume na hapo, moyo wangu kama ni mbaya, kwa sababu mimi siwezi kusema kwamba mimi ninaye Kristo na Kristo anakaa moyoni mwangu wakati moyo wangu ni mbaya. Moyo wangu ukiwa mbaya, anayekaa ndani yangu ni shetani na sio Yesu na sio Kristo na sio Roho Mtakatifu. Kwa maana hiyo ni kwamba hicho ninachoshikilia sasa ni cha nani? Ni cha shetani. Ndio maana hata nikijaribu kufanya mema siwezi, nikijaribu kufanya kukaa kama watu waliookoka siwezi, maana nitaishi kwa sura na mfano wa Mungu, kwa maana ndani ya wokovu, wakati ndani yangu kuna ile amani itokayo kwake, kwa sababu ile ndiyo inayotengeneza sura ya nje iweze kuonekana kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Lakini kama kilicho ndani yangu sicho, tutakujua tu kwa nje na utajijua kwa nje. Hata ukijifariji vipi, itakusuta nafsi yako mwenyewe kwamba wewe siye huyo unayekiri na kusema kwamba wewe ndiye, kwa sababu yale ambayo yasiyotakiwa kwako wewe kuyafanya unajikuta unayafanya. Sasa ukiyafanya, maana yake ni nini? Maana yake nafsi yako itakuwa inakusuta. Kwa hiyo tukaona kwamba moyo unakuwa mbaya, na moyo ukiwa mbaya siwezi kukaa katika hii, sababu moyo mbaya unasababisha mapepo wapate hifadhi ndani yako. Na sisi tulisema kwamba tunahifadhiwa kwa sababu moyo mzuri unasafishwa na kutakaswa. Ndio Wathesalonike walituambia tutakaswe, tuhifadhiwe, tuwe kamili. Mimi sijatakaswa, moyo mchafu, nahifadhiwa na nani wakati mimi nahifadhi mapepo? Alafu nitakuwa kamili kwa nani? Ukamilifu wangu utatokana na nini? Hautakuwepo. Amen. Kwa hiyo tunasema ukiweka moyo msafi na ukiutunza, uovu hauwezi kuingia kiholela holela, kwa sababu kwanza utachukia uovu. Na kwa sababu unajua mpaka uovu unapata nafasi nzuri kwetu kuingia, kwa sababu ndani bado uovu upo, ndani bado msingi wa uovu upo, ndani bado kuna elements, kuna mizizi ya uovu bado ipo. Napenda sana kutoa mifano ya miti kwamba ukikata mti pale juu lazima, yani hata huu mti huu mwembe uko hapa, ukiukata pale katikati kuna vi branches hizi matawi utaziona zinaanza kuotea huko pembeni pembeni. Hauwezi kwenda moja kwa moja kwa sababu mzizi wake bado uko na bado unakula kutoka kwenye chanzo hicho, na kwa sababu unakula, hata kama hauwezi kuendelea juu, kwa sababu mtu aliyeokoka, ule uovu wa mtu ambaye hajaokoka unaweza ukaenda mpaka juu, lakini wa yule ambaye hajaokoka unakuta ni vile vimatawi vinaotea huko pembeni, kwa sababu sasa huku kwenye maisha ya huyu mtu kuna ile nuru ndogo inayoonekana kwake ya ukiri, na hiyo nuru ndio inayosababisha yale matawi yashindwe kutoka, yani huku juu kushindwa kwenda juu, lakini yanazunguka ule mti. Sasa hivyo ndio vinaitwa visiki. Sasa unafika mahali unakuta kuna mtu uko hapo mdogo na matawi matawi mengi, usipokaa vizuri, ukipita hapo vibaya unaweza. Mimi nishatoboa tairi yangu vibaya na kisiki kwa sababu niliona nikadhani ni majani, kumbe ni majani yaliyoota kwenye mti wake uliokatwa. Kwa hiyo unabaki pale juu. Sasa maana yake ni nini? Kila mtu aliyeokoka akipita mbele yako anajikwaa. Wewe uliokoka sasa, hiyo ma branches, majani yanayoota huko pembeni pembeni. Sasa watu wakipita wanafikiri wanapita kuna majani, kumbe kuna kisiki kimekaa. Kile kishina ambacho kiko ndani yako kina mtu akipita tu hapo, akikanyaga tu hapo ndani amejikwaa. Kwa sababu utamuona mtu, kwa sababu anasema Bwana asifiwe, anasema ameokoka, anaonekana kanisani. Mshirikishe kitu fulani, alafu unashangaa. Ama unakuta kitu fulani kimetokea, utashangaa maneno atakayotoka ndani yake. Ni kisiki hicho umejikwaa kwake. Wewe ulidhani ni majani tu, ulidhani ni maua tu yapo hapo, kumbe kuna kisiki, kuna mtu ulikatwa ambapo sasa ili basi kiweze kupandwa chengine, lakini mtu huyu kwa sababu mzizi ule haukung'olewa, basi yale matawi yanabakia kuwa yanafunika kile kisiki kisionyeshe mizizi yake ndani. Kwa hiyo ukiwa kanisani utaabudu, utaimba, utalia sana, utaomba sana, lakini watu hawatajua Wale wanaona kwa nje hawajui, lakini ardhi ndio inatambua kwa sababu unakula kutoka huko. Kwa hiyo ulimwengu wa roho wa shetani unakutambua wewe ni wa kwao kwa sababu unakula kutoka huko. Na unapokula kutoka huko lazima ulipe mali ya wenyewe unayokula, sawa sawa na mwili. Mwili ukishakula lazima utaenda choo. Kwa hiyo unataka utake, lazima utarelease, utatoa uchafu, mabaki ya kile ambacho ulikula. Kwa hiyo wewe kama ulikula, wewe kama mtu uliokatwa hapo, ukala chakula cha wenyewe, ukapewa rutuba kutoka kwa adui shetani, mpaka hizo branches hizo miti hii nini, maua hayo ama miti ni branches za miembe ikaanza kujiotea pembeni, uliingiza gharama ufalme wa wenyewe. Kwa hiyo lazima utalipa. Bwana Yesu asifiwe sana. So hayo ndiyo mambo ambayo tunaona, lakini shina la yote ni moyo. Kwa hiyo moyo wangu ndio mahali unapopokelea. Sasa kama moyo wangu ni msafi, napokea kutoka kwenye eneo safi, eneo la Bwana, na nitaonekana kwa nje. Kwanza hata bila kuonekana kwa nje, ndani yangu mwenyewe mimi nitakuwa shahidi wa nafsi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kile ambacho kisicho cha Mungu kikinisogelea, kwa sababu ndani hakuna chakula, hakuna mzizi, hakuna chochote. Kwa hiyo kikija kitakosa mahali ya kujiattach, kitakosa mahali pa kujiungamanisha hata kiweze kuanza kushamiri. Kwa hiyo uovu ukija ukikusogelea, unasikia ndio nini? Mathalan mtu amekuja na kana wewe, sio anakusengenya, sio anaongea nini, ama whatever, chochote kile ambacho ni kibaya, akianza kuzungumza, wewe huko ndani utaanza kusikia roho inaanza kuharibika, moyo unaanza kuharibika, moyo unaanza kusikia vibaya. Kitu gani kinakufanya usikie vibaya? Kwa sababu hakuna mzizi ndani yako wa hicho anachokisema huyo mtu, hata kipokee chakula. Hicho ni chakula. Sasa si niliwafundishaga nikawaambia kwamba chakula cha mapepo ni uovu tunaofanya. Kwa hiyo sasa hicho ni chakula cha mapepo ili waendelee kupata nafasi ya kuzalisha kwako na kuanza kuchipusha haya. Kwa hiyo sasa ndani yako, kwa sababu hakuna mzizi, there is no connection, na hiyo connection kwa sababu haipo, kile kikija kina bounce, kinarudi. Kwa nini? Kwa sababu tayari mimi shina langu limeshakuwa connected kwenye eneo lingine, na kule ndiko ninapopata chakula changu, na kile chakula ndio kinafanya moyo wangu unakuwa na amani na utulivu na kutenda haki na kuishi kwenye haki. Kwa hiyo kinapokuja kisicho cha haki kinakutana na haki iliyo ndani yangu, inakuwa kama vile ni vitu viwili, hata sijui nitasemaje, visivyofaana wala visivyotakiwa kukaa pamoja, kama mafuta na maji. Kwa hiyo obviously lazima mafuta yanajitenga. Anasema jamani, mimi sio huyo. Anatafuta kona yake, anasema mafuta yamekaa hapo. Haya sambai. Koroga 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 koroga. Ukimaliza kukoroga yatajikusanya, yatarudi pale mbili. Kwa sababu gani? Hakuna mwendelezo, kwa sababu mzizi hauli kutoka katika hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuna mambo kadhaa tuliyaona sita, nisianze kuhubiri hapo maana tuendelee mbele. Yalikuwa ni mambo sita ambayo tuliangalia, tukasema mtu moyo uliobeba uovu unamuingiza mtu kwenye mateso, na ndio maana maisha yetu tunaona yamejaa mateso, dhiki, taabu, adha na mambo mengineyo mengi, maugomvi na kila kitu kisichofaa kitokacho kwa shetani kinaonekana kwetu, kina nguvu kwetu, kinafanya kazi kwetu kwa sababu ya moyo. Na tukaona pia moyo unapokuwa hauko sawa, kwa maana ni mchafu, ina maana kinara kinaondolewa, ile amana inaondoka ama inaondolewa, inakosa mahali pa kujishika. Maana hii sehemu nyingine ina fight, inapigana ili kuzalisha mazao yake. Na hiki sasa mimi huku siwezi kuzalisha, nalemewa. Siwezi kuzalisha kwa sababu ili niweze kuzalisha lazima ile amana ya wokovu wangu iwepo, na ndiyo itakaoniwezesha mimi kuwa na hamu na shauku ya kulisikia neno, kulipenda neno, hata niweze kulitendea kazi neno. Leo ukiangalia watu tuna wokovu wa hapa, maneno mengi yasiyokuwa na chochote cha kuweza kudhihirisha wokovu ambao tulio nao, kwa sababu mimi nikisema nimeokoka, mimi nataka kuona udhihirisho wa matendo. Ndio maana Yakobo akasema hata shetani pia ana imani, tena anatetemeka mbele za Mungu. Wacheni nyinyi mnasema kwamba mna imani. Imani yako isiyokuwa na matendo sio imani, ni imani iliyokufa. Shetani ana imani ya matendo kwa sababu pamoja na kwamba ametupwa, pamoja na kwamba ashahukumiwa, lakini akifikishwa kwa Yesu Akifika mbele ya Mungu anasalimu amri. Hiyo ni imani ya kutetemeka ya kwamba yeye anamjua Mungu ni nani. Wewe uliyempokea Yesu humjui Mungu ni nani, humjui Yesu ni nani. Ukienda kwake unaenda wima wima, unaenda kama vile wewe ndio big boss. Shetani akienda kwa Mungu anashuka na kunyenyekea, na ashahukumiwa, na kushuka kwake na kunyenyekea kwake hakutamfanya arudishwe mbinguni, never. Lakini hataacha kuanguka mbele zake. Hiyo ndio imani yenye nini? Matendo. Sio hii ya kwetu. Leo utasema hivi, kesho utasema hivi. Leo unakaa hivi, kesho unakuwa hivi. Leo utazungumza hivi. Bado ndani yangu hakuna kile ambacho ninachotakiwa kushika, kimeshaibiwa. Kwa hiyo ndio maana sina ile stamina ya kuweza kusimama nacho. Tukaona pia kuna nikiwa nimeshikilia hicho kinara ndipo nitakapoweza kufanya mapenzi ya Mungu. Twashindwa kufanya mapenzi ya Mungu kwa sababu amana haipo. Unakuta mtu ameokoka lakini ni taabu kwake. Taabu kuishi katika mapenzi ya Mungu, taabu kuwa mwaminifu, taabu kuwa mtii. Yaani ni shida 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 shida. Afadhali hata wale ambao wako kule hawajaokoka, wengi ni watii kwa utii wa kanuni za kishetani, lakini ni watii. Lakini sisi kwa utii wa kanuni za Mungu, sisi sio watii. Tumeacha kuwa watii na wengi sio watii. Kama ni watii, tunajaribu ama tunajaribu kufikia ama kwenda mahali, lakini asilimia kubwa yetu sisi tuliookoka tuliachana na utii. Tulitii wakati huo tukiwa kwa shetani, maana tulimtii vizuri, tukafanya dhambi vizuri bila yeye kutushikia viboko. Leo unataka ushikiwe viboko ndio uende ukaabudu. Leo unataka ushikiwe viboko ndio unataka mtu akubembeleze. Wewe una akili sawa sawa? Nani alikubembeleza wakati unaenda kufanya zinaa? Nani alikubembeleza wakati unasema uongo? Si ilikuwa inatokea hapo hapo. Saa hiyo hiyo unaongea na mtu, saa hiyo hiyo uongo unatokea. Kuna mtu alikushikia kiboko. Si ulikuwa mtii kwa shetani? Na sasa kwa Mungu mbona unataka ushikiwe kiboko? Kwa hiyo kanisa, kuna mahali tunatakiwa tufike. Haki yetu isipozidi ambayo haijafikia hiyo ya Mafarisayo, lakini isipozidi, jamani, si mimi nimesema, ni Yesu amesema, hatutauona kamwe, hatutaingia kamwe. Sasa kama haijafika hata pale kwa Mafarisayo wenyewe waliobeba Torati, sasa ni nini manake? Kwa nini nasema haijafika kwa Mafarisayo? Kwa sababu wale walishupalia Torati hata mbele ya Yesu, pamoja na kwamba Yesu alikuwa Mungu, lakini walisimamia kile ambacho walipewa na Mungu wakati huo. Ujinga tu kwa sababu hawakujua kwamba majira yamebadilika, lakini walikuwa wameshikilia kile. Kwa maana yake nini? Wakifundishi pamoja na kwamba wakiishi vibaya, lakini waliishi, walijua hiyo sheria, walijua zile kanuni, walifundisha zile kanuni. Sisi twazijua sheria, twazijua kanuni, hatuzifundishi, hatuziishi na hatuzifundishi. Wao walizifundisha wakiwa bado hawaziishi, wameziacha. Kwa hiyo wale wana afadhali. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba haki yetu isipowazidi wao, kwamba angalau basi mfanye mmoja akamwone Mungu, hatuwezi kuingia mbinguni. Mungu atusaidie na neema yake iweze kututosha. Nasema dalili ya kuonyesha kuwa sina hicho nilichotakiwa kuwa nacho ili nikishikilie, nitayaona maisha yangu ya wokovu yakiyumba, nitaona navutiwa na dunia, na nitaona marafiki wanaonisogelea ni wale waliobeba uovu ndani yao, kwa sababu ndani yangu kuna sumaku ya kuwavuta. Kwa hiyo inawavuta kuja kwamba ile sumaku iliyoko ndani yangu ni ile spirit, ile roho inayokaa ndani yangu isiyo ya Mungu. Kwa hiyo ile inawavuta wale waovu. Utajikuta wakati wewe maisha yako hayajakaa vizuri na Mungu, watakao kuwa karibu yako, watakao kufuatilia ni hao. Na hii ndio niseme hata kwenye ndoa. Unajua kwa nini ndoa nyingi sasa tunasema hata huko tuliookoka ndoa nyingi zimeharibika? Kwa sababu misingi yake ilikuwa ni mibovu. Kwa maana gani? Huyu aliyekuja mfuata msichana ndani yake na huyu ambaye ni msichana alifuatwa, mmoja wao alikuwa ni sumaku. Kwa hiyo akavuta mwenzie. Kwa hiyo alipovuta mwenzie, tayari ni msingi wa nani umejenga hiyo kitu. Na kama ni msingi sio wa Mungu uliojenga hiyo kitu, ni ndoa. Hiyo ndoa ndio maana ndoa zetu ziko kama tulivyo. Kuna vitu ambavyo vimejificha na tamani watu tuliokoka tuweze kuvijua, lakini neema itatosha tu. Mungu akitujalia neema kabla hajarudi, basi tuweze kujua. Lakini kuna vitu vingi sana tunateseka kwayo, lakini ni kwa sababu ya hiki ambacho anasema na sisi, kwa sababu na mimi ndio najifunza hapa katika haya, nagundua nasema kumbe ndio hii, kumbe hii tabu yake ndio hii, kumbe hii shida yake ni hii. Maana yake ni kwamba sisi tuliokoka kuna jinsi na tunatakiwa tuweze kuishi Lakini tunashindana na Mungu, na kwa sababu hiyo tuna attract kile ambacho kinafanana na kile kilichoko ndani yangu, na kwa maana hiyo nitajikuta navutiwa na dunia na wale ambao waliobeba uovu ndani yao wakinisogelea. So tulienda hivyo, tukafika mahali tulijifunza, tukaona ni jinsi gani ambavyo nikisogea na kukaa, nikiendelea kusogea ndani yake Kristo na kukaa ndani yake kwa kulishika neno lake, kutunza moyo wangu, ni jinsi gani ambavyo ananihifadhi sasa ndani yake. Na akinihifadhi, tukasema kwamba yeye atakaponihifadhi ndani yangu, ndani yake, ndiye huwa anafunga ile zipu nyuma yangu. Akifunga zipu nyuma yangu, ina maana adui, mimi niko ndani yake sasa na yeye ndani yangu, kwa hiyo nakuwa niko salama. Lakini tunajikuta kwamba tuna maisha ya wokovu yasiyobeba usalama, na usalama huo unatuashiria hatari wakati wowote katika maisha yetu ya kiroho na hata ya kimwili, kitu ambacho tunatakiwa tuwe salama ndani yake Kristo. Amen. Okay. Tukasema kwamba sasa hivi Mungu ameingia kwenye kipindi cha urejesho. Nakumbuka hapo ndio tulimaliza nako. Sasa hivi Mungu ameingia kwenye kipindi cha kurejesha kanisa lake, kwa sababu kanisa limepoteza hazina. Ndio hii ambayo tunaojifunza. Wokovu halisi wa kanisa umeibiwa, umepotea, na shetani alipanda mbegu ama amepanda mbegu zidanganyazo nyingi sana, na ili kuweza kudanganya ama kutuweka katika nafasi ambayo sio tuliyotakiwa kukaa ndani yake. Amina. Lakini kama jinsi ambavyo Mungu ana mpango wa urejesho, ama ndio anafanya hiyo kazi sasa hivi, yuko kwenye kazi hiyo ama mikakati hiyo ya urejesho, baada ya kanisa kukaa uhamishoni kwa miaka kadhaa, tunarejeshwa tena na ishara ya kutikiswa. Nakumbuka tulisema hiyo juzi Jumapili, ishara ya kutikiswa kwa misingi ya kanisa ni dalili ya urejesho. Hilo tuliona, na tukachukua mfano kwa taifa la Israeli. Tukasema taifa la Israeli waliishi wakamzoea Mungu kama sisi tunavyofanya. Unajua maisha ya watu tuliookoka leo yamefanana na maisha ya taifa la Israeli, kwamba walifika mahali wakaona haya ndiyo maisha yetu, wakayazoea na wakaona wanaweza wakaishi anyhow, wakafanya vyovyote vile. Naomba yule baba aliyekaa katikati aamke akae, ama mtoe nje, kwende nje. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Kwa hiyo taifa la Israeli waliishi maisha ya kumzoea Mungu kama sisi ambavyo tunavyomzoea Mungu sasa, na kila kitu kwetu tunakiona kwamba kiko tu kama kawaida, yaani hatuoni impact, hatuoni ule mguso wa wokovu kwa jinsi yoyote ile, bali tunaona wokovu kwamba ni maisha. Kwa hiyo Israeli waliona hivyo, kwa hiyo wakasahau wao ni wakina nani, kama jinsi ambavyo na sisi kanisa tunaishi hivyo mpaka tunasahau sisi ni wakina nani. Tunaposahau sisi ni wakina nani, ndio matokeo yake tunajikuta katika mazingira na hali ambazo zisizo za kwetu na zisizotufaa. Kwa hiyo tukaona jinsi gani ambavyo Mungu akawaangalia, akasema nao, akawaonya, akafanya nini, mwisho akasema nyinyi nawapeleka huko kwenye uhamisho. Wakapelekwa uhamishoni kwa sababu ya dhambi zao. Yuda alifanya madhambi mengi sana. Sitaki kuelezea yote kwa sababu itachukua muda, lakini waliabudu miungu. Wale ndio waliongoza taifa kuabudu miungu. Kwa hiyo Mungu akakasirika, akawapeleka uhamishoni. Uhamishoni manake walipelekwa kwenye miungu, wakakae waitumikie hiyo miungu sasa ili waweze kujua. Kwa hiyo wakakaa kule, wamekaa kule miaka ile 70, wameishi kule, wakajifunza tena na desturi za kule, wakaendelea kuabudu miungu kule. Lakini Mungu aliweka kwenye kumbukumbu yake kwamba kuna siku atawarejesha. Na ndio hii ambayo tunaosema kwamba Mungu sasa hivi pamoja na uovu unaoonekana umekithiri na ni mbaya sana ndani ya kanisa sasa hivi, lakini ahadi ya Mungu haijatimiza. Na kuna siku nilisema, nafikiri kwenye